Bwana Yesu asifiwe siku ya leo. Majina yangu ni Evangelist Jane Muthenya na nimeokoka. Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Siku ya leo, watu wa Mungu, nimekuja tena mahali hapa niweze kuongea na wewe mtu wa Mungu ambao umeng'ang'ana maisha ikawa inakushinda. Maybe umeng'ang'ana mambo mengi, umeomba, umeomba na hujapata jibu. Wacha nikuletee jibu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kabla sijaanza ujumbe huu, nataka niombe na wewe ambaye uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Na tuombe na tuamini. Mungu Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Hakuna Mungu aliye kama wewe mbinguni na duniani. Unastahili heshima na utukufu Bwana. Nakaribisha uwepo wako na nguvu zako mahali hapa. Ukanitumie kama chombo Bwana. Enda ukabariki mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya adui haina uwezo mahali hapa. Nakataana na kila ufalme wote wa giza, maroho ya kutumwa ama kujituma, ninawakemea katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana peke yako ndiye nataka uwe mahali hapa. Kile naenda kuongea ukawe pamoja nami, unisaidie, uniwezeshe Bwana. I give you praise, I give you honor, Lord. Bwana wa majeshi uwe pamoja nasi. Natubu kila dhambi na makosa yoyote, damu ya Yesu ikasafishe, ikaoshe hata anga hii katika jina la Yesu Kristo. Tawala Bwana, tawala mfalme, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Asante kwa kila hatua, kwa kila hali. Nami nimekuahidi utukufu Bwana. Njoo Bwana unisaidie, siwezi bila wewe. Kwa Yesu aliye Mwokozi naomba na kuamini. Sema amen, mtu wa Mungu. Leo nataka tuende na wewe. Nitasoma vitabu kama ngapi? Vitabu kama ngapi? Nataka kusoma vitabu hapa. Kuna mistari mingi nitasoma. Nitasoma Luka 5, nisome kutoka mstari wa kwanza mpaka wa saba matano hapo, Wafilipi 4 na nisome Yohana 10:14. Kichwa cha ujumbe ni kumtegemea Mungu pekee. Na ninataka kwenda kusoma, na kwa sababu ya kusoma Biblia nyingi ziko na tunamba tundogo sana, hata inafikia mahali ni ukiangalia, mtu anaweza kuangalia ukute usioni vizuri. Ndio maana navaa hii miwani yangu. Si miwani tu ya kuvaa. Unajua kuna mtu anavaa miwani ajifiche, kuna mtu anavaa miwani for fun. But hii miwani yangu ni ya kusoma, nataka kusoma maandiko nji nikiangalia namba ziko mbali sioni. Na nikapata miwani tu ya kusoma na ya kuzuia jua. Ni ile ukivaa tu wakati wa jua mwangaza ikikugonga sana inakuwa nyeusi. Kuna mtu anaweza kusema siku hizi anavaa miwani. Hapana, miwani nilikuwa nina shida nikisoma tumaandiko tukiwa tudogo. Biblia zingine zikana naangalia na struggle macho unaona inaona tuwili tuwili, so nikaenda nikaambiwa nikatengenezewa miwani ya nikaambiwa itatengenezewa miwani ya jua na miwani ya kusoma. So ni miwani iko na jua. Nikiwa kwa jua navaa kuvaa juu hiyo mwangaza ikinimulika nasikianga macho ina nini tu inapatwa na nini, inakuwa disturbed. So nikapewa miwani hii ambao ninavaa. Ni miwani ya kusoma na the same time navaa wakati wa jua. Nikiwa tu nataka. Nataka tu. But kwa sababu ya kusoma inanisaidia sana kuona namba zikiwa sawa. Hivyo tusome, nimekuelezea juu watu wengine wanaweza kujiuliza maswali. Unajua watu ni watu tu.
Utawaelezea tu, ni miwani tu nilipewa kutoka hospitali nivae. Wakati wa jua niliambiwa jua ikinichoma ndio inafanya macho isiwe na nguvu tena. The more miaka inaenda, the more ukifikisha miaka kuanzia 40 kwenda juu, kuna watu wana shida ya macho. Na hiyo nimekuelezea tu kama rafiki, sijakuelezea kama ni mtu wa kawaida singemuelezea, but kuna watu wataulizana mbona hakuwa anavaa nini. Ni juu ya hiyo, kwa wale wananijua kutoka kitambo, nimekuulizia, nimekuambia tu tafadhali. Si hiyo si baadhi ya ujumbe, lakini ukideal na watu ambao wanakujua wengi wao, unawaelezeanga tu waelewe, wasishindwe huyu ameanza kutuvalia miwani. Hapana, singetaka. Lakini nilijikuta nikisoma maandiko tu vitu ni tudogo, sikuelewa. Nikaenda nikaangaliwa katika vitu za karibu siwezi ona, lakini mbali kule naonanga. Sina shida ya kutembea, nikiangalia mbali naona, lakini karibu nikisoma siwezi soma. Na Biblia huwezi weka kule juu ili usome. Wacha niwasomee na muwe makini msikize. Inasema hivi: ikawa makutano, ni Luka 5 mstari wa kwanza nimeanza, ikasema, ikawa makutano walipomsongea wakilisikiza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Mstari wa pili, akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Mstari wa tatu, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo pwani, akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Namba 4, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mkafue samaki. Mstari wa tano, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi za kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa sita, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa saba, wakawafungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, mtu wa Mungu. Siku ya leo nimekuja kwako kwa hii neno tu. Huyo ni Simeon Petero ambaye alikuwa mfuasi wa Yesu na alikuja kuwa Petro, Simon Petro. Na yeye alikuwa mvuvi wa samaki. Walikuwa wameenda kutafuta samaki, na katika desturi yao niliona kama walikuwa wanavua samaki usiku, na wao wakajaribu wakatafuta samaki zikajificha. Mimi katika hekima yangu na akili zangu najiambianga Yesu ndiye alifukuza samaki usiku ili akuje kuwasaidia mchana wajue. Kwa Mungu hakuna season ambao hakuwezi tendeka muujiza. Na alipokuja kumwambia Petro hivyo, alimwambia Bwana mkubwa, tumeng'ang'ana lakini hatukupata kitu. Lakini Petro akamwambia, Simon Petro akamwambia, lakini kwa neno lako atafanya hivyo. Na alipofanya hivyo ilitendeka mpaka wakashangaa. Mimi nimekuja kuongea nawe mtu wa Mungu. Maybe umezoea katika biashara yako ndio unapata pesa. Katika mambo yako umezoea kitu kimoja. Mimi nimekuja kukuambiaje? Ebu mjaribu Yesu, mtegemee Yesu kwa mambo yako. Wacha kuweka imani kwa kitu kimoja. Mwamini huyu Yesu ambaye ako na neno inaweza kubadilisha maisha yako.
Ambao anaweza kukuokoa tena, ambao anaweza kukupea uhai tena, ambao daktari amesema hakuna. Hii mstari inanenea vitu nyingi, ambao anaweza kuleta tumaini katika ndoa yako mama, ambao imevunjika, umeongea, umeshindwa vile utafanya, ambao anaweza kunena neno nzuri katika watoto wako na wabadilike, ambao anaweza kufufua imani yako na usimame tena, ambaye anaweza kufufua hata huduma iliyokufa. Mwamini Yesu. Najua umeng'ang'ana kusimamisha vitu zimekataa, lakini mwamini Yesu leo. Ako na jambo jipya, anaweza kufanya mambo kama vile alikuta Simon ameng'ang'ana usiku wote hakupata kitu, na akamwambia Simon Petro, shusha nyavu kilindini, na akamwambia Bwana, kwa neno lako nitafanya hivyo. Unajua Petro, huyo Simon vile wanamuita Simon, ndiye alikuwa ameng'ang'ana kabisa kupata, lakini aliamini neno tu iliyotokana kinywani mwa Yesu Kristo na akapata samaki. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kung'ang'ana na maisha, peleka maisha yako kwa Yesu. Taka kujua Bwana anasema jambo gani katika maisha yako, na utajua namna gani utaenda umuombe Mungu, umwambie Mungu. Juu hata Petro alikuwa amechoka, alikuwa ameanza kusiosha ili akuje kufua samaki usiku, maana desturi yao ilikuwa kufua samaki usiku, zao zilikuwa zikilala ndio wanafua. Lakini Yesu akataka kubadilisha mtindo, akataka kubadilisha hali, akataka kuonyesha Petro aache kutegemea kufua samaki, aache kutegemea kufua samaki usiku, aache kutegemea imani yake, aache kutegemea hekima zake. Akataka kumwonyesha miujiza ni mchana na usiku kila wakati. Yesu alianza kumwonyesha yeye ni miracle working God. Alitaka kumwonyesha akimtegemea yeye, akisikia neno lake itambadilishia maisha. Na alipomtii Yesu, kitu cha kwanza aliweka mpaka wakafungiana mikono, wakasaidiana mpaka neti zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, mtu wa Mungu, amisha imani yako kwa vitu ambao unazitegemea. Mtazamie Yesu, maana alipeanwa kama dhabihu. Mwambie Bwana, nimeng'ang'ana kazini, nilikuwa nimepiga magoti hapa nikiomba, nilikuwa naombea kitu kilikuwa kinanisumbua, lakini nikiwa hapo nikaambiwa Luka 5. Sikuwa nakumbuka kama ni ya Petro. Nikaambiwa niamke niende nitoe ujumbe wa Luka 5. Yangu sijaambiwa itakuwaje, lakini already niko na jibu. Huyu ni mtu alikuwa ameshindwa. Vile mimi nilikuwa nasumbuliwa na hiyo kitu, nilikuwa nimesikia nimechoka na hiyo jambo. Na nilipoambiwa nikaambiwa hiyo maandiko nimepewa nikiwa nimebika magoti hapa, nikiombea haja yangu. Nikaambia niamke na nikasoma, nikaambiwa huo ni ujumbe niachilie. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes katika pain zetu, katika uchungu wetu, katika mapito yetu, mapito mengine yanakuja ili usaidie mtu mwingine mahali. Unasikia yangu hata sikuwa nimemaliza, na nikaambiwa niamke na nikapewa ujumbe ya mtu. Bwana ameona yangu nitatumika, hiyo uchungu nilio nayo, hiyo kutaabika niko nayo, kuna mwingine mahali anateseka. Nimekuja kukuambia kile umezoea na kikakushangaza. Umezoea kufanya 1 2 3 unapata kitu. Umezoea njia, kuna Yesu aliye na neno nzuri katika maisha yako. Unaona, na Petro kutoka wakati huo aliangalia Yesu akamwambia Yesu, toka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Juu aliona kitu chenye kile anahitaji ni Yesu Kristo. Anahitaji neno la Yesu Kristo katika mambo yake. Anahitaji neno la Yesu Kristo ili aweze kupata kile anachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mng'ang'ano wako huwezi leta chochote.
Desturi yako unajipangianga, leo nitaenda niuze nipate pesa fulani. My dear friend, wakati umefika, ikiwa Yesu ni Bwana ndani ya maisha yako, uweze kumtegemea yeye na kile Mungu anategemea, kile uko nacho wewe Mungu amekupea kiwa msaada kwako, usikifanye kuwa Mungu wako. Petro alizoea tu, alizoea, na ninajua alijifunza kitu, akaona kumbe hata Yesu angekataa kuniambia hivi, tungelala njaa. Maybe aliona wangepata kitu, lakini maana Bwana Yesu ni wa neema nyingi, aliwahurumia na wote wakapata muujiza. Kwa sababu gani? Obedient, yaani kutii neno la Mungu. Na maandiko ingine nasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Unajua kutoa dhabihu ni rahisi sana, anybody anaweza kutoa dhabihu, lakini kutii neno la Mungu wenzangu, kutii neno la Mungu wana wangu, kutii neno la Mungu ni muhimu, maana neno la Mungu ukilitii inabadilisha maisha. Petro angesema mimi sitatii, nimechoka, angekataa, naye muujiza yake angepata. Kwa hivyo somo la kwanza hapa ni kujua tusizoee miujiza, tusizoee kile tunatenda kila siku ndio kitatuletea pesa ama kitatuletea mapato ama kitatuletea uponyaji. Usizoee laini moja, kuna laini kwa Yesu. Usiridhike na laini moja, taka kujua Mungu anasema nini kuhusu issue. Umeng'ang'ana na laini yako ilikuwa nzuri, maybe ni biashara yako, maybe ni ndoa ilikuwa nzuri imeharibika. Ebu enda mbele za Mungu kamuulize unataka nini. Maana hapa Petro alikuwa, Yesu alikuja kwanza akatumia chombo cha Petro, akamwambia songa songesha pale, akakitumia kama madhabahu. Siwacha Bwana Yesu akakutumie wewe uwe kama madhabahu yake, ili angeuze situation ambao wewe imekusumbua miaka mingi, imekusumbua siku nyingi. Peana moyo wako Bwana Yesu atawale, na akitawala hicho kitu kimekusumbua, Bwana Yesu anaenda kukiondoa. Sijui ni nini umeambiwa. Kuna mtu ameambiwa na daktari hawezi pona. Kuna mtu amepewa ripoti akaambiwa hawezi ishi. Kuna mwingine amepewa ripoti akaambiwa utafutwa kazi. Kuna mwingine ameambiwa hii ndoa itasimama. Kuna mwingine ameambiwa watoto wako, ameona tu situation already. Yeye ame give up kama Petro. Mpaka mwana wa Mungu akatokea, akamhurumia, akachukua hicho chombo chenye kikataa kunini, akakikalia. Alipokikalia alichukua nguvu na mamlaka, na samaki zikatii Yesu. Hakuna hali iwezi tii Yesu. Hakuna kitu kinamshinda Yesu Kristo, ambao ndio tulipewa na Mungu. Maandiko inasema hakuna aendaye kwa Mungu ila kupitia kwa Yesu Kristo. Hiyo Yesu alisema hivyo. Wewe ambaye hujamkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mimi sitaki kuhubiri miujiza ambao haina Yesu Kristo. Wewe ambao hujaokoka, Kristo hajakuwa Bwana maisha yako, atainda fini aje na maisha yako. Wewe kwanza si uingie katika wokovu. Na hii itawezekana ikiwa umeokoka, Kristo ni Bwana, umemkubali awe Bwana na Mwokozi ya maisha yako, ndiye ataweza kutake control. Unaona Petro alimruhusu Yesu, na hiyo nini akaitumia, na alipoitumia akakuja, alipomalizana mkutano akamwambia Petro, shusha nyavu kilindini, na akapata. Si umpe Yesu maisha yako. Hiyo ni step number 1, ni kuokoka. Umkubalie Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Watu wengi hawapendi mahubiri. Utaona mtu kunaona kitu tu kimeletwa kwa YouTube, kimewochiwa, maana dunia inapenda vitu zake tu, na zile za mbinguni unaona haina views. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kitu unaweza kuangalia ka video tu kalie na ujumbe, na hiyo ujumbe ibadilishe maisha yako. Hiyo ujumbe ibadilishe maisha yako. Kama hii hapa nimetumwa, najua nimetumwa kwa mtu. Mungu aendangi kwa watu, anaendanga tu kwa mtu. Maybe ni mtu mmoja tu amemhurumia, amehangaika, anahangaika vile nilikuwa nahangaika.
Na sikwambii ni nini ilikuwa inanisumbua, maana mtumishi wa Mungu hafai kukuambia kile kinamsumbua, maana unamtegemea. Na nikiwa hapa nikapewa hii maandiko, nikuje nitie mtu moyo, nimwambie ampe Yesu maisha yake. Na wewe ambao umeokoka, si upeane nafasi kama vile Simoni alikubalia Yesu vile amemwambia, na akatii akamwambia Bwana, na ni kwa neno lako tu nitafanya hivyo. Na Petro akapata samaki wengi na akangawia wenzake, maana vile aliwasaidia najua alingawana na walipata mpaka wakafurahi. Kwa hivyo siku ya leo, huyu ni mtu aling'ang'ana. Sijui ni nini umeng'ang'ana usiku wote, sijui ni nini umepambana, sijui ni nini umehangaika. Kristo bado ni Bwana na ameketi katika kiti cha enzi chako, mpaka aweze kukuondolea hiyo anxiety uko nayo, hiyo kuhangaika. Na nikwambie, the good thing is, vile mtu anakuonea ama kile mtu anakuongelelea ama vile mtu anakuona uko na anakupangia, si vile Mungu anakupangia. Mungu aendangi na uandui. Biblia inasema anatuwazia mambo mazuri, lakini kwanza okoka mwanangu, okoka mtu wa Mungu. Ulizaliwa duniani with a purpose. Hakuna mtu alizaliwa tu duniani bure. Kulikuwa na sababu ya Mungu ili ukue duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo siku ya leo, huyu ni Petro aling'ang'ana na hali yake ya kutafuta na kupata kitu. Lakini Yesu alipokuja na akamruhusu atumie ile nini yake, aliweza kupata nini? Aliweza kupata samaki ambao aliwakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimekuja na huo ujumbe nikakuambia ya kwamba pea Yesu nafasi. Pea Yesu nafasi katika maisha yako. Obey the word of God. Bwana alikuambia nini? Alikupea ujumbe kwa ndoto, ama alikupea kwa maono, ama ulifungua Biblia wewe vile unaamini ujumbe inakuja, ama ni mtu wa Mungu aliongea na alipoongea akaongea ukasikia hiyo neno langu. Watu wengi hawataki kukanywa, watu wengi hawataki kuambiwa ukweli, mnataka kuambiwa uongo. Usikubali kuambiwa uongo. Penda sana adui yako ambaye anakuambia. Adui ni kipimo kizuri sana cha maisha yako. Juu atakuambia ukweli wote. Rafiki ni muongo, atakudanganya maana kuna kitu anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe, sema amen. Kwa hivyo ujisomee hiyo mstari, ujisomee hiyo chapter 5, usome uone vile Mungu anabadilishanga maisha ukiwa umefika mwisho. Lakini kwanza nimesema uwe na uokoke, Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe mtu, uwe kiumbe kipya, ili umpe nafasi ya kuingia ndani ya maisha yako, aweze kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wa Mungu, hiyo ndio ujumbe ambao nimepewa nikuje niwapee siku ya leo. Na kabla sijamaliza, kuna ujumbe ingine nilikuwa nataka tusome hapa tu. Nyinyi na nyinyi na nyinyi tu tusome, tutie moyo, tuweke tu maandiko nguvu. Kuna hii nayo iko Philippians 4:13. 13 inasema nini? Wacha nione 13. Wafilipi 4:13 inasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Umeona, ukiwa na Yesu Kristo utaweza mambo yote. Atakutia nguvu kama vile alitia Petro, akamwambia Petro, haijafika mwisho, acha kuosha nyavu zako, tia nyavu kilindini. Akamwezesha Petro akatii neno la Yesu Kristo, na alipoweka nyavu alipata samaki wengi. Kwanza mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wako na awe kontrola ya maisha yako, na utafurahia sana, utakuwa anakuongoza katika njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, tujifunze kutii neno la Mungu, tujifunze kutii neno la Mungu, tujifunze kutii neno la Mungu, watu wa Mungu. Unaona, ninaweza mambo yote Ndani anayenitia nguvu, nani? Kristo Yesu. Hiyo ni Filipi 4, Philippians 4:13. Hiyo ukoti tu andike hapo, itakusaidia. Hii ingine ni John 10:14. John 10:14 inasema 10:14, wacha nione tu kwa umbali, macho yangu tu nione. Sipendi miwani lakini nilijipata. 14 nasema nini? Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanawajua, nao walio wangu wananijua mimi. Yaani Yesu Kristo hawezi kuwa mchungaji wako ikiwa hujampokea. Amesema walio wangu wananijua mimi na mimi nawajua. Bwana Yesu asifiwe. Si mtu wa Mungu ukubali Yesu. Kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Watu wa Mungu ni wale wote waliumbwa wako duniani tu, walizaliwa na mwanamke. Uzao wa tumbo wa mwanamke wote ni watu wa Mungu. Lakini wana wa Mungu ni wale wamezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wa Mungu, ningewasihi muwe wana wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, ili uweze kupata hii sauti ya Yesu Kristo. Wakati huo Petro alikuwa ana kwa ana na Yesu Kristo. For now, Yesu alipomaliza kazi yake duniani alienda juu mbinguni. Huko ndio alienda kukaa, anangojea wakati wake akujie kanisa. Na kanisa ni wewe na mimi. Na saa hii tunadili na Holy Spirit. Na huwezi sikia Holy Spirit once umeokoka. Kristo anakuwa Bwana wa maisha yako. The Holy Spirit huanza kazi ndani yako. Na ndio hiyo sauti. Utamsikiaje Yesu ambao hukumpokea? Leo nikuje kwako. Nikikuja kwako, niseme nataka kuwa mgeni wako. Na nikiwa mgeni wako nikuje uniangalilie kwa ka CCTV kamera ama kamwanya, useme huyu simtaki. Si nitarudi nitaenda. Maybe nilikuwa nimekuletea baraka za kunena, ena nena example, hivyo ndivyo Yesu hukuja kwetu. Unasikia leo nipokee Yesu kuwa Bwana Mwokozi wangu, nasema bado maisha yako ameenda. Nayo siku za mwanadamu ni zile zimehesabiwa. Aujue siku wala saa ya kuja kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo mtu wa Mungu, siku ya leo nataka kukuambia na kusihi kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu tu uokoke. Na nataka nikupigishe tu toba moja hili. Nikwambie, njooni muonje, Bwana yu mwema. Nakwambia Bwana ni mwema kwa sababu gani? Wakati uko na Yesu Kristo, amekuokoa na Roho wake anatawala ndani yako. Sikudanganyi mtu ambao umeokoka ama wenye utaokoka, hali zitaenda. Ni uongo. Shida zitakuwa, lakini utakuwa na mahali pa kukimbilia. Utakuwa na mahali umeweka tumaini lako. Umeona? Utakuwa na mahali unaweka tumaini lako. Maana ukienda kwa Mungu utamwambia, "Bwana, niko na 1, 2, 3," unamwambia na anaweza kukusaidia. Lakini ukiwa hujaokoka, hujampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nani atakaye kuokoa? Watu wa Mungu, imefika wakati niwaombee wokovu. Sema, "Bwana Yesu, mwana wa Mungu, natubu dhambi zangu na makosa yangu. Mimi ni mwanadamu, nilisaliwa kwa dhambi. Na wewe Yesu ukaja duniani kwa sababu yangu, ukateswa, ukasulubishwa, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukatoka kwa wafu. Na leo nimeamua kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Bwana Yesu, nisafishe, nisamee dhambi zangu. Nami Bwana, nitaishi nikutumikie.
Sema amen. Umeokoka. Just like that, yes. Hivyo tu umeokoka. Kuanzia leo shuhudia, useme umeokoka, Yesu ni Bwana. Enda kwa kanisa iliyo karibu, mahali Roho wa Bwana atakuongoza. Usitake sana mambo ya, sitaki kusema hivyo, Mungu hiyo sitasema. Taka sana mahali unafunzwa neno la Mungu iwe ndani yako, ili hiyo neno la Mungu ikubandilishe. Kaa kwa Mungu, kaa kwa Yesu Kristo, akutoe takataka zote. Umeiona vile mti ikimeamea mavitu na iko kwa compound yako unaendanga ukiprune. Hivyo ndipo tunapruniangwa. Na wakati unapruniwa, utaona wokovu ni kama mbaya. Ruhusu Roho wa Mungu akuprune, akutoe takataka zote ulikuwa nazo, akusafishe, akufanye kiumbe kipya. Kuokoka ni process, kupruniwa ni process ingine, kucleansiwa hizo. Kwa hivyo ruhusu Roho wa Bwana. Kile atakwambia achana nacho, achana nacho. Na waanze kusikia. Ukiambiwa achana na hii tabia, achana na hii company ya watu uliye na wao, wachana na hii maneno, hizo zote. Ukisikiza sauti ya Roho wa Bwana, utamalizwa ule utu na utajikuta umekuwa mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliokoka na wakakataa kubadilika, ole wao, kwa sababu wanalitukanisha jina la Yesu Kristo, wanamrudisha Yesu msalabani. Na mwana wa Mungu alimalizana na msalaba, anangojea kuja kuchukua kanisa. Kwa hivyo umeokoka, enda kanisa tu yenye Roho wa Bwana atakuongoza, ukafunzwe na mchungaji akulee kwa neno la Mungu, akuambie dhambi ni nini, akuambie jinsi unavyotaka. Maana huwezi zaa katoto leo ukaambia enda ukachote maji. Kwa Mungu kuna process, na ukivumilia, aki utafurahia wokovu na uwe na imani kwa Mungu na utamuona. Sasa Mungu ni babako, utamuita through Jesus Christ na the Holy Spirit, naye atatenda muujiza. Utatu wa Mungu unafanyanga kazi hivyo. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli ya kwenda kwa Baba, naye Holy Spirit ndiyo msaidizi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo Bwana akubariki, akuinue. Mi nataka kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambao umetia kinywani mwangu. Nahitaji neema zako, nahitaji msaada wako. Unaposaidia mtazamaji, Bwana wa majeshi, ukamkumbuke, ukamsaidie. Wale wameokoka nimewaleta kwako Yesu, ukawasaidie kusimama. Wewe ndiye Alfa na Omega ya wokovu. Wasaidie Bwana, waepushe na kila hali yote mbaya katika jina la Yesu Kristo. Na wale wengine imani ilikuwa imeenda chini, Bwana, nawaombea kwako. Nawaombea ufufuo wa imani katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Yule ulitaka asaidike hapa asaidike. Nasimama kinyume na minyororo yote ya shetani, ufalme wa giza wa kwanza kwa watu wameokoka, nauvunja katika jina la Yesu Kristo, na ninawaconnect na mbingu through the Holy Spirit in the name of Jesus Christ. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Yeyote atakayesikiza hii, ukamfanyie deliverance, maana ujumbe ni wako. We give you praise, we give you honor. Asante kwa matendo yako makubwa. Nanyenyekea kwako, nimefungua mimi si kitu. Neema yako ikatoshe. Kwa Yesu aliye Mwokozi naomba na kuamini. Sema amen, mtu wa Mungu. Shalom, shalom. Tukutane wakati mwingine. Na Bwana wa neema akuzidishie na wabariki, na tumtegemee Mungu. Tumtegemee Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa wokovu wetu na atakayekuwa mwisho wa wokovu wetu. Shalom, shalom, amen.